Nyali hoye! Mombasa hoye! Wangapi walifika Tononoka jana? Kumbe kwa hivyo mmepasha wengine habari. Lakini tukasema tuje kanisa umuhumu, alafu tusimame hapa kwa mwaliko wa ndugu yetu mdogo Mheshimiwa Mohamed Ali, ambaye sisi mimi kwa niaba ya wenzangu wote principals tumeamua yeye tutamuunga mkono kwa kiwango chetu, lakini jukumu kubwa ni lenyu nyinyi watu wa Mombasa kumchagua gavana ambaye atabadilisha maisha ya watu wa Mombasa. Je, nyinyi muko na Moha? Wangapi wanamsupport Moha kwa hicho kiti? Asanteni. Mimi sasa nikisema Wiper nipatie komboa Kenya. Kwa sababu tunakomboa Kenya sisi zote wamani. Hii Kenya inahitaji kukombolewa. Vijana wetu wamewekwa kuwa zombies na viongozi ambao wengine wako kwa serikali kwa kuwapatia madawa ya kulevya. Ni wakati wa ukombozi. Familia moja inakalia kimabavu kaunti nzima ya Mombasa. Ni wakati wa ukombozi. Kwa hivyo nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Asante. Tena tumekuja tuhakikishe kama vijana, je, mumechukua kura? Vijana mko kadi? Mimi niko kadi, wewe uko kadi? Ukishachukua hiyo kadi yako, fuatilia kwa makini. Huenda wewe umesajiliwa, umechukua kura yako hapa Bamburi, kisha unapata jina yako iko Garissa. Kwa hivyo wakati utafika uchungu, hakikishe mahali umechukua, mahali unapigia kura yako, uje upekue pekue, uangalie, kwa sababu hii serikali ya Kenya Kwanza wanataka kusema Kenya kuisha, lakini tunakataa, hawatamaliza Kenya. Kwa hivyo kisha chukua kadi yako, tunataka tuulize vile tumetembea Kenya hii na wenzangu, tumesikiliza, mwenye kusikiliza ground mtamuona saa hii. Nyinyi watu wa Bamburi, nyinyi mko one term ama nyinyi ni watu wa two term? Wangapi wa one term? Wangapi wa one term? Na kuna sababu ya kusema Ruto ni one term. Bwana Ruto ameleta aibu Kenya hii, ametoa ahadi za uongo. Kwa sababu ya hiyo yeye awe one term. Kwa kuharibu masomo ya watoto wetu anakuwa one term. Mimi na Mheshimiwa Kibaki, mnakumbuka nilikuwa makamu wa Kibaki, tukaleta masomo ya bure ya kimsingi, free and compulsory primary education. Hata hiyo Bwana Ruto ameharibu. Wazazi hawajui grade 10 inaenda wapi, na amebadilisha mfumo hata wa kufanya marking. Zamani ulikuwa ukipata E umeanguka. Hii ya Ruto ukipata E ati wewe ndio umefaulu zaidi. Sasa mambo gani anafanya reverse psychology? Ati exceeding expectation. Kitu gani? Expectation ya Ruto? Hapana. Wakenya wanataka proper education system. Mimi nilikuwa waziri wa elimu na nikawa waziri kwa several other ministries. Na ndio mimi kwanza kile kitu nilifanya, na nadhani nilifanya makosa kidogo. Mimi niliondoa corporal punishment. Hii corporal punishment ingerudishwa, tumchape Ruto sawa sawa. Si namna hiyo? Kwa kuharibu elimu anachapwa. Lakini sasa haiwezekani. Ile ingine ni kuleta ushuru usioaminika. Huwezi ukiwa wewe ni mfanyikazi na unalipa mshahara wako, nusu ya hiyo mshahara inaenda kwa mfuko ya Kasongo. Sasa hii ndio ameleta umaskini na mambo mengi. Lakini kwa hivyo tumekuja ili tuwajulisheni bado kuna matumaini. Matumaini ni kitu cha maana zaidi, na ndio Kenya demokrasia. Tunamwambia Ruto, umeanzisha mfumo wa wahuni, badala ya kuchunga wananchi wasiuawe, wewe unaleta wahuni wanasindikizwa na polisi wachape watu kwa makanisa.
Tukiwa hapo upande wa Kitui County, watu 7 wameuawa jana kinyama na maharamia. Badala waziri muhusika kuingilia mambo hayo, hata ajui hiyo county iko wapi. Kwa hivyo ndio nasema huyu jamaa, kama serikali haiwezi kugharamia maisha ya watu wake, hiyo kamwe ni haramu, hiyo sio serikali. Kwa hivyo nyinyi watu wa Mbamburi tuko pamoja. Wangapi tena wako pamoja? Tumng'oe huyu jamaa aende kabisa kabisa kabisa. Asanteni, ngoja nimkaribishe ambaye anasikiliza ground. Mnataka mumuone Mheshimiwa Riggy G, Riggy G, Riggy G asikiliza ground. Rigathi wa Gachagua.
Haya, hi cousins. Hi Makuzo. Hi cousins. Hi cousins.